Maombi ya vyuo kwa awamu ya kwanza tayari iliisha na majibu tayari yameshaweza kutoka. Sasa hii hapa ni raundi ya pili ya kuweza kufanya application za vyuo kwa wale ambao hawakufanikiwa kufanya application hii katika raundi ya kwanza. Na raundi hii deadline itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 2025. Sasa kama bado hujajua, unatakiwa uzingatie vitu hivi muhimu. Hapo unatakiwa unaweza ukaselect mpaka program 12 au institution 12, lakini application fee ni shilingi 15,000 kwa institution moja. Yaani kwa chuo kimoja application fee yake ni shilingi 15,000 na maximum shilingi 45,000 kwa vyuo vingine au kwa choice nyingine. Lakini pia utaweza kupewa control number ili uweze kulipia application fee, na payment unaweza ukafanya kupitia mobile money service au ukalipia kwa kutumia bank. Lakini pia unahitajika kusoma guidebook ya mwaka 2025 2026. Kama hauna unaweza ukaidownload hapa kupitia website hii. Sasa to proceed with the registration and application. Kama ni mara yako ya kwanza, unachotakiwa kufanya ni kuweza kucreate kwanza account. Kama ni mara yako ya kwanza, unachotakiwa kufanya ni kucreate account. Nilishaonyesha video namna ya kuweza kucreate account, lakini kama tayari una account yako, basi utakuja katika sehemu hii ili uweze kulogin. Sasa nitakwenda kuonyesha kiufupi namna ya kuweza kucreate account. Utabonyeza katika sehemu hii ya click, alafu baada ya hapo utaweza kuona hapa please answer step by step question and fill in the required field carefully. Have you completed O level? Je, umehitimu kidato cha nne? Utabonyeza katika sehemu hii na kama umecomplete utaselect ndio. Alafu baada ya hapo utaulizwa where did you complete your O level CSS, ulimaliza wapi kidato, labda Tanzania NECTA. Alafu baada ya hapo utaulizwa mwaka uliomaliza, kama ni 2024 25, let's say 2014 nitaweka hapa. Alafu utaambiwa ingiza namba au format ya mtihani wako wa kidato cha nne, utaweka format yako hapa, labda format umepewa ianze na S au P, alafu slash namba yako, kwa labda let's say utaweka S alafu 0 329 alafu slash 0 131. Hapo utaingiza barua pepe yako au email address. Email yangu labda ni hii, alafu nitabonyeza next, nitahakikisha tena email yangu hiyo nitairudia hapo, alafu nitabonyeza next, ingiza mobile number labda hii, nitabonyeza tena next, nitarudia namba zangu za simu. Kwa hizi ni procedure ambazo unatakiwa uzifuate wakati wa kujaza, wakati wa kucreate account yako katika mfumo huu wa NACTE ili uweze kufanya application yako ya chuo. Baada ya hapo utaambiwa select category, utachagua category ambayo unataka kusoma kama ni certificate or diploma program. Utaselect hapa ni certificate or diploma program, alafu utabonyeza continue. Na hapo utaweza kuona italetwa namba hii. Your name as they appear on NECTA, please take time to review your index number and examination year. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwanza majina yako kama jinsi ambavyo yataonekana katika sehemu hii. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha majina yako pamoja na examination year, alafu ukishahakikisha majina yako basi utaweza kuona hapo kama zipo sawa utabonyeza yes, kama hazipo sawa utabonyeza no. Sasa mimi zipo sawa, mfano hapa natolea mfano hii, nitabonyeza hapo yes, alafu baada ya hapo nitabonyeza neno continue with the application. Utaweza kuona hapa please validate your CSS registration. You have received registration validation code via text message sent to the phone number you provided during registration. Please enter the code into the provided box below and then click continue with registration. Sasa kuna kodi ambazo utatumiwa katika namba zako za simu ambazo utaziweka wakati huo wa kufanya registration. Na hizo kodi sasa unachotakiwa kufanya ni kuziingiza hizo kodi katika Boksi hili hapo, utazijaza hizo kodi katika boksi hilo hapo, na kama hujapata kodi hizo utabonyeza neno resend code. Hujapata utabonyeza neno resend code ili uweze kutumiwa hizo kodi. Ukishazipata hizo kodi utakuja kuziingiza hapa. Kwa hiyo utafuata procedure zile wakati wa registration, na ukishakamilisha registration utakuja katika sehemu hii ya kulogin, utaingiza username yako hapo. Baada ya hapo utaingiza password, then hizi code utaziweka hapa kama inavyoonekana, alafu utakuja utaclick neno login, na baada ya hapo utaweza kuendelea na application yako.